Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Sunday Samigwa, ni mwinjilisti Dayosisi ya Victoria Nyanza, ninatumika Kanisa Kuu Anglican. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ambapo nimeweza kukutana na mwenyekiti wa maendeleo Dayosisi ya Victoria Nyanza. Mwenyekiti wa maendeleo yeye atajitambulisha kwenu watazamaji, lakini pia atatueleza, maana tunasikia habari za DDF. Atatuambia DDF ni nini na ni kwa nini waliita DDF, lakini kuna faida gani au kuna maslahi gani ambayo tunakwenda kupokea kutokana na DDF. Hebu tumsikilize mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Karibu sana mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante.
Watazamaji wako tayari ili wakuweze kusikiliza kwamba una mambo gani ya kuweza kuambia kuhusiana na DDF. Karibu.
Asante sana. Nakushukuru sana Mr. Mwinjilisti Sunday Samigwa. Tunakushukuru kwa kujituma kwako na kujitolea kwako, kwanza kwa utumishi kama mwinjilisti, lakini pia kwa nafasi nyingine kama afisa habari wa diocese.
Yes.
Unajitolea, unajituma, sadaka ya muda. Kwanza hilo nakupongeza, ni sehemu pia ya chachu ya maendeleo ya diocese.
Amina sana. Yes.
Kwa majina naitwa Abel Jendwa. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti kamati ya maendeleo ya diocese ya Victoria Nyanza. Moja kwa moja niende kwenye swali. Umeuliza DDF ni nini na imeanzaje na kwa nini DDF ina manufaa gani kwa diocese.
Yeah.
DDF ni kifupi cha maneno ya Diocesan Development Fund. Kwa Kiswahili tunaita mfuko wa maendeleo ya diocese.
Aha, kwa hiyo ni kama mifuko mingine ambayo hii inaanzishwa na ninyi kama dayosisi mliona kwamba muanzishe huu mfuko sasa kama mfuko wa jamii vile.
Yes, ni mfuko ambao ni maalum, tuseme ni kama kapu la maendeleo ya diocese.
Okay, yes.
Yaani ni mfuko ambao utahusika na miradi mbalimbali ya diocese, utahusika kusapoti shughuli mbalimbali za kimaendeleo za diocese.
Sawa.
Kwa hiyo ni mfuko ambao kwa kweli ni shirikishi, mfuko rafiki, mfuko ambao kila mmoja anaweza kushiriki kuchangia chochote alichonacho, na ndio maana tukakiwekea kiwango maalum ambacho tunajua ni kiwango rafiki kwa kila muumini wa Diocese ya Victoria Nyanza aweze kuchangia maendeleo ya diocese, ili na yeye ajisikie ufahari kuchangia maendeleo ya diocese, ajisikie ufahari kumtolea Mungu, kwa sababu ile ni sadaka kama sadaka zingine.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo ule mfuko kwa kweli tunamshukuru Mungu. Michakato yote ilizingatiwa katika michakato ya uanzishaji wa mfuko. Unahitaji idhini ya Baba Askofu, lakini pia na vikao vya kiutendaji vya diocese, lakini pia na vikao vya maamuzi vya diocese kwa maana ya synod, DC, kamati ya fedha ya diocese.
Yes.
Kwa hiyo vikao vyote vilifanyika vikaidhinisha na vikabariki uwepo wa mfuko huo wa maendeleo. Na tunaposema vikao, maana yake na vyenyewe vinatathmini vikaona kuna haja. Kwa kweli tunashukuru vikao vyote vilivyoshiriki kupitisha na kuweka maamuzi hayo, kwa sababu tunaweza tukasema mfuko huu ukipata support ni mapinduzi au ni chachu ya kimaendeleo, ni mapinduzi ya maendeleo, kwa sababu
Mliwaza nini mpaka mkaona kwamba kiwango kinachofaa sasa kwa waumini wote muweke hii kiasi cha shilingi 1000 moja? Labda mlilenga kitu gani hapo?
tuliona kwa sababu ni mfuko ambao ni shirikishi. Kwa hiyo tulilenga madaraja yote, kwa sababu tuna waumini wa kila aina, tuna waumini kwa neema tofauti tofauti, tuna waumini waliojaliwa kwa neema tofauti tofauti.
Sawa.
Sasa hatukuhitaji tumwache hata mmoja. Kwa vipato vya chini, vya kati na vya juu. Sasa wapo ambao wangeweza kutoa kwa kila mwezi shilingi 1000, kwa mwaka shilingi 12,000. Wapo wanaolipia miaka 5. Kwa mfano hapa kanisa kuu kuna mtumishi wa Mungu amelipia miaka 5. Kalipia 60,000.
Huyo safi kabisa. Huyo
Yupo mtumishi wa Mungu mama yangu mmoja hivi.
yeah.
Miaka 5. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo ilibezi hapo kwamba ni kila mmoja kwa kipato chake, tulijaribu kubezi ambacho yes.
Aha. Okay, sasa naomba mnalenga kitu gani sasa au faida zake ni nini ambazo mnatarajia kwa hapo mbele kuhusiana na mfuko huu wa DDF?
Okay, faida ziko nyingi sana, faida ziko nyingi sana. Faida mojawapo kwanza ni kueneza Injili, kufikisha Injili, kurahisisha Injili yetu ifike maeneo yote. Ni jambo la kwanza, kwa sababu hakuna ubishi kwamba ili Injili ifike tunahitaji rasilimali fedha. Tunahitaji tusafirishe watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Tunajua huko vijijini njia ni korofi. Tuliwaza mbali kufike kupitia mfuko wa maendeleo ya diocese tungewezesha pia usafiri wa pikipiki huko baadaye, lakini kwamba tutakaa tunaona, kwa sababu kwa kipato hiki tulichonacho tunahitaji uinjilisti ufike kule vijijini. Sasa vitendea kazi kama usafiri na usafirishaji tunawezeshaji uweze kufika. Hiyo ni moja pia ambayo ingefanya, lakini pia tunahitaji maendeleo ya kila parish au kila kanisa.
Sawa.
Sasa makanisa yetu au parishi zetu zina vipaumbele vyao, vina vitega uchumi mbalimbali, lakini katika vitega uchumi hivyo wanaweza kuwa wanafanya, lakini wakawa kuna upungufu wa mitaji. Sasa kama kuna upungufu wa mitaji, tunahitaji kwa support.
Sawa.
Sasa kama kuna mfuko wa maendeleo, parish ambayo ina jambo lake, ina project inafanya, inakuja tu kwenye kuona afisa maendeleo, inakuja na proposal yake kwa bwana, sisi tunafanya mradi huu lakini tumekwama hapa, vipi mfuko wa maendeleo utatusapoti vipi? Sasa pale afisa maendeleo yeye ataangalia kwamba huu mradi ni hai, huu mradi tukiusapoti kesho utarudisha fedha ili sehemu nyingine tena ije kuchukua fedha, kwa sababu ile fedha tunatengeneza kama chain itakuwa inazunguka. Kwa hiyo tukisapoti parish hii hapa, parish itafanya maendeleo, itarudisha ile fedha, parish nyingine tena itachukua. Hiyo ni kazi mojawapo ya mfuko wa maendeleo.
Okay, sawa.
Lakini
Labda si unaweza kuwa na jambo gani sasa ili kuambia hawa watazamaji wanaokusikia ambao ndio waumini au ndio wadau wa mfuko huu wa maendeleo ya DDF. Una jambo gani la kuambia sasa ili kuhusiana na mfuko huu waweze kuchangia sasa kwa kutokana na neno ambalo unaweza ukawaambia wewe kama mwenyekiti?
yes, kwanza jambo la kwanza naloweza kuambia hawa wapendwa wetu, kwanza mimi nawapongeza waumini wetu wote, parishi zote ndani ya Dayosisi ya Victoria Mwanza, kwanza kwa kumuunga mkono Baba Askofu. Baba Askofu ameingia katika kipindi ambacho anakuta mambo mengi yako kama alivyoyakuta na kama tulivyokuwa tunafahamu, lakini tunamshukuru Mungu, Baba Askofu amekuwa mtulivu, amekuwa mtu wa mikakati, amekuwa baba wa maono, na maono kwa asilimia kubwa waumini wamemuunga mkono. Sasa baada ya kumuunga mkono ndo likaja na hili wazo pia. Sasa ninachoweza kuambia waumini waendelee kumuunga mkono Baba Askofu kupitia mfuko wa maendeleo. Wakimuunga mkono wataweza kufanikisha mambo mengi. Sasa nitoe wito tu kwa parishi zetu kule kule, kwa kila parishi akaunti namba zipo za mfuko wa maendeleo, tunalipa namba kule, isipokuwa tu niombe at least kila Jumapili kila parishi ifanye jambo kwenye mfuko, kila Jumapili kila kanisa ifanye jambo. Yaani parishi zetu zisifanye ipite Jumapili bila kufanya kitu cha mfuko wa maendeleo. Sisi idara ya maendeleo, sisi kamati ya maendeleo, tutasikia amani, tutasikia furaha tukisikia hata kanisa moja kwa Jumapili moja imetoa japo 1,000, imetoa japo 2,000, imetoa japo 10,000. Kidogo kidogo wanasema hujaza haba na haba hujaza kibaba.
Yes.
Kwa Hiyo kama kule wapi huko Nyebuge, Magu, Misungwi, Katoro wakitoa 2,000 2,000, 10,000 10,000 kwa Jumapili moja, tutafika mbali. Tuna Jumapili 4 kwa mwezi. Kwa hiyo tukifanya hata 10,000 10,000, kila parishi moja tunapata 10,000 kwa siku. Kwa makanisa yetu tulionayo tutafika mbali sana. Kwa hiyo mimi wito wangu, ninaomba waumini wote, huu ni mwezi wa 9, tuna miezi mingapi imebaki? Miezi 3 imebaki. Sasa kila muumini ajiulize, je, nishatoa? Niombe tu kwamba kila muumini wetu ajiulize, lakini pia watupe ushirikiano, tutafika huko kwenye maparishi. Tuna task force tumeiweka, na kwa baraka za Baba Askofu ameruhusu kwamba tuwe na hiyo task force, na yeye mwenyewe ndo amewapendekeza. Kwa hiyo hao waliopendekezwa kuwa kwenye task force tunaomba watuunge mkono. Tutaanza ziara kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa 10. Tutaanza ziara kupita parishi kwenye parishi kwa wachungaji wetu huko, wale ambao tutakuwa tunawapa taarifa kupitia ofisi ya diocese, kupitia katibu, katibu wa diocese ndio mtendaji wetu ambaye kwa kibali chake atakuwa anawasiliana na wachungaji wa maradi wa dinari husika kuwajulisha kwamba task force itakuwa katika parishi fulani, parishi fulani, parishi fulani kwa tarehe fulani.
Yes.
Kwa hiyo tutaomba ushirikiano kule kwa waumini, tutazipitia parishi zote. Kwa hiyo katika parishi hizo waumini wajiandae, kila Jumapili tutakapofika huko tutakuwa na kitunga maalum cha mfuko wa maendeleo ya diocese. Lakini pia ninaomba chonde chonde, kila Jumapili kuwepo na kitunga kwa ajili ya mfuko wa maendeleo. Tunajua kwa kweli tuna mambo mengi, lakini mfuko wa maendeleo ya diocese tungeuzingatia, ungeweza kuepusha hayo mambo mengi ambayo tunajua, kwa sababu tunatambua idara ni nyingi sana ambazo zinahitaji sapoti ya waumini, lakini tukiwezesha mfuko wa maendeleo wa diocese itakuja kupunguza zile fedha ambazo waumini wanachangia kwa idara hizo, zitakuwa zinakuwa captured, zinakuwa covered na mfuko wa maendeleo ya diocese.
Okay, asante sana mwenyekiti, nimefurahi sana kusikia maneno yako mazuri. Mpenzi mtazamaji, hapa tuko kwa ajili ya kuongelea habari za DDF ambao ni mfuko wa dayosisi wa maendeleo, Dayosisi ya Victoria Nyanza. Tafadhali, kama ulivyomsikia mwenyekiti, uwe tayari kuchangia mfuko huu. Mfuko upo kwa ajili ya manufaa ya dayosisi, lakini upo kwa ajili ya manufaa yako pia mwenyewe. Kwa hiyo uwe wa kwanza, usisite wala usirudi nyuma. Uwe wa kwanza, jiulize swali kwamba mimi nimeshachangia mfuko wa maendeleo wa dayosisi? Kama bado, jaribu kuchukua hatua. Nakutakia sana mchana mwema na siku njema. Mungu aendelee kukubariki. Asante sana mtumishi, Mungu akubariki sana.